Tunakutukuza, tunahimidi jina lako, tunaamini ukuu wako. Ndivyo ambavyo Bwana tunajidhabihu saa hii kama dhabihu ya jioni mbele zako na mbele ya madhabahu yako, tukiomba neema zako na rehema zako nyingi kwetu, tukiomba neema zako na rehema zako nyingi kwetu, tukiomba neema yako na rehema zako nyingi kwetu, sawa sawa na baraka zako ambazo kwazo Mungu umeziachilia kwetu. Inua mioyo yetu e Bwana kwa ibada, inua akili zetu e Bwana kwa ibada, inua nguvu zetu e Bwana kwa ibada, inua nafsi zetu e Bwana kwa ibada. Tukuhimidi, tukutukuze, tutetemeke mbele zako, tukuheshimu, tukutumikie sawa sawa na vile ambavyo Mungu umependa. Ndivyo ambavyo Mungu saa hii tunajikabidhi weponi mwako. Tunatamani e Bwana kula na kunywa mezani pako. Sisi si kitu mezani pako, lakini kwa sababu wewe ndiye uliyetupenda kwanza, tunapata thamani kwa sababu ya pendo lako kwanza. Si sisi tuliyekuchagua, ni wewe uliyetuchagua kwanza. Katika kutuchagua kwako hukuona udhaifu wetu, uliutosheleza udhaifu wetu katika kazi yako ya msalaba. Ndivyo ambavyo e Bwana hata jioni ya leo tunaamini ya kwamba unaweza kututosheleza pale ambapo ni udhaifu wetu, unaweza kutukamilisha pale palipo mapungufu yetu, unaweza kutuinua pale palipo ni unyonge wetu. Mkono wako saa e Bwana ukawepo pamoja nasi, uso wako e Bwana ukatutazame, nuru zako e Bwana zikatufadhili na kutuhifadhi zaidi sana. E Bwana, nena na kila mmoja wetu sawa sawa na vile upendavyo. Nitumie kama chombo chako cha sifa katika jioni hii e Bwana, nitakase mimi kwanza, zungumza na mimi kwanza, zungumza na maisha yangu, ndiposa e Bwana nipate kibali cha kuzungumza na watu wako. Nipe kibali e Bwana masikioni mwao, nipe kibali e Bwana machoni pao, nipe kibali e Bwana katika ufahamu wao, ili neno lako linapopita katika mwili wangu, katika kinywa changu, wao wakawe tayari kusikia, wasinione mimi wakakuone wewe ukizungumza. Ndivyo ambavyo Bwana ninajidhabihu saa hii, saa hii mbele zako, maana neno lako ni upanga ukatao kuwili. Ndivyo ambavyo Bwana unasema naweza kutenganisha nyama na mafuta. Ndivyo ambavyo Bwana neno lako lilivyo. Tena umesema neno lako ni nuru, taa na mwanga. Ndivyo ambavyo Bwana unatusemesha katika neno lako. E Bwana lifanyike taa, e Bwana lifanyike nuru, e Bwana liondoe giza, e Bwana litukuke. Neno lako ni amini na kweli. Ndivyo ambavyo Bwana unasema, ndivyo ambavyo Mungu ninatamani jioni ya leo ukakamilishe ile kazi njema ulioanzisha kwa dada yule, ile kazi njema ulioanzisha kwa mama yule, ile kazi njema ulioanzisha kwa yule kijana, ile kazi njema ulioanzisha kwa yule baba, ile kazi njema ulioanzisha kwa kanisa. Timiliza neno lako sawa sawa na agano lako. E Bwana, achilia malaika wako ambao ni wasaidizi wetu, achilia malaika wako ambao ni watumishi wetu, watutumikie katika ibada hii. Zaidi sana Roho wako Mtakatifu akatusaidie, e Bwana, asaidie kuyaelewa na maandiko, aondoe kiambaza, aondoe jiwe, aondoe ugumu katika mioyo, katika jina la Yesu. Tufunulie siri zako tukujue wewe, tufunulie siri zako tukupende, tufunulie siri zako tukutumikie, tufunulie siri zako tukuche wewe. Ni maombi yetu jioni ya leo, hatua moja zaidi, hatua moja zaidi, hatua moja zaidi kuliko jana, hatua moja zaidi kuliko juzi, hatua moja zaidi kuliko siku ya kwanza. Saidia e Bwana kanisa lako kupiga hatua sawa sawa na vile upendavyo. Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, tunalitukuza, tunaliazimisha jina lako, tunakukaribisha uwe pamoja nasi sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen, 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 amen. Asante sana Praise, Mungu awabariki sana. Haleluya, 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 amen, amen. Ninayo heshima tena kumshukuru Mungu kwa siku ya tano ambayo Mungu ametupa kuendelea kujifunza neno lake. Jana tulianza na kipengele cha kwamba Ili kumcha Mungu ni lazima kumjua, lakini pia ni lazima kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Na msisitizo wangu katika yote nilikuambia na nilikuonya, usipambane na kila mtu, usipambane na kila mtu, usipambane na kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu katika vita, katika hali unapita, kuna watu wanatekeleza makusudi ya Mungu katika huo ubaya wanaofanya. Methali sura ile ya 14, 16 mstari ule wa 4, tuanzie hapo. Methali 16:4, alafu nitasogea kipengele kinachofuata. Bwana Yesu asifiwe. Methali ndio.
Maandiko yanasema Bwana anafanya kila kitu kwa kusudi lake, na hata
Ndio. Aha. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya, hata hapa huwa hampendi, hata wabaya wamefanywa kwa kusudi la Bwana. Acha kupambana na kila mtu. Nilikuonya sana jana, sio kila vita inayokuja mbele yako ya kupambana, na sio kila mtu anayekuja mbele yako wa kupigana naye. Amen. Amen. Sio kila kitu kinachotokea wewe una react tu, una react tu. Utapoteza muda sana njiani, utapoteza sana muda njiani. Kwa hiyo acha, kwa sababu ni mapenzi ya kwake na ni makusudi ya kwake. Huyo ambaye hata wewe unamuomba, huyo ambaye hata wewe unamtafuta, huyo ambaye hata wewe unamwamini, ni makusudi ya kwake kwa nyakati na majira yake. Kwa hiyo inawezekana huyo mtu ameinuliwa kwa hayo majira ili akusogeze tu kiwango chako cha uchaji cha kumwomba Mungu, ili akusogeze tu kiwango chako cha ukaribu wako na Mungu. Wewe unapambana naye, unajua vita ni ya kwake, kumbe vita ya kwake ni kusudi la Mungu wewe kumsogelea yeye. Unaacha kumsogelea Mungu, unaanza kukimbizana na yeye. Kwa Mungu haupo na kwake utashinda, utashindwa, utatumia nguvu vibaya. Haleluya. Tulisoma vifungu vingi sana, lakini nikasema kumcha Bwana hupelekea kumpenda Bwana. Ni kipengele C cha somo letu, na ukiandika Yohana 21 tulisoma 15, lakini pia tulisoma Yoshua 23:11, lakini tulisoma Kumbukumbu la Torati 6:5. Nikasema sasa sijui tutaiwekaje, lakini kwenye kipengele C kuna heading ndogo kidogo inasema kupenda ni sheria ya kiungu ambayo imeambatana na kusudi la Mungu. Kupenda ni sheria ya kiungu ambayo imeambatana na kusudi la Mungu. Mathayo sura ile ya 22 mstari ule wa 33 unasema, akawaambia, ni nani? Ni Yesu huyo anazungumza. Akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mstari wa 38 anakamilisha kusema, hii ndiyo amri iliyo kuu, hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Sasa kama ni amri ya kwanza ya Agano Jipya, iko ya pili na nyingine, sitaki kwenda huko, tutapata muda wa kuzungumza. Twende kipengele cha kwanza. Tumesema kama bullet, mimi nimeweka bullet 1. Tukitoka kwenye hiyo heading ndogo, kupenda ni sheria ya kiungu inayoambatana na baraka. Kupenda ni sheria ya kiungu inayoambatana na baraka. Ni kipengele kile cha C. Ukimcha Bwana utampenda. Bwana Yesu asifiwe. So eneo la kwanza, kwa nini kumpenda kwa moyo? Ni swali ambalo unaweza kujiuliza, kwa nini?
Kwa nini moyo uhusike kwenye kumpenda? Sasa bullet ya kwanza inasema upendo wa kichaji huambatana na moyo wako wote. Upendo wa kichaji, yani upendo wa kumcha Mungu unaambatana na moyo ya huyu anayemcha Mungu wote. Upendo wa kichaji huambatana na moyo wako wote. Moyo wako hauwezi kubaki sehemu kama upendo wako ni wa kichaji mbele za Mungu. Moyo wako hauwezi kubaki kwenye baraka za Mungu kama uchaji wako. Upendo wa kichaji unaambatana na moyo kamilifu, sio pungufu pungufu, moyo ulio kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanafunzi wa Yesu akamwambia Yesu, tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Upendo wa kichaji hauna hili swali. Upendo wa kichaji hauna hili swali, wala hauna hilo ombi ya kwamba Yesu, mimi nimeacha watoto, nimeacha kila kitu, napata nini? Hatumchi Mungu kwa upendo ili atupe. Tunamcha Mungu kwa upendo kwa sababu tunamjua. Ufahamu wetu juu wake ni mkubwa sana. Hatumpendi Mungu kwa upendo wa kichaji kwa sababu iko baraka tunatarajia. Tunampenda kwa sababu yeye ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku, haijalishi nyakati na majira. Tunampenda kwa sababu ndiye tegemeo letu na hakuna jingine, awe amejibu au hajajibu, awe ametupa au hajatupa, awe amefungua au hajafungua. Upendo wa kichaji hauangalii Mungu amefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Meshach, Shadrach na Abednego hata walipotangaziwa umauti hawakuangalia nafasi zao, waliangalia upendo wa kichaji mbele za Mungu. Hawakuinamisha vichwa vyao kwa Mungu aliyeinuliwa kwa sababu ya nafasi. Hawakuinamisha vichwa vyao kwa sababu wametambulika na mkuu. Hawakuinamisha vichwa vyao kwa sababu wamepewa nafasi katikati ya mataifa au taifa la ugenini. Hawakuangalia hicho, walichoangalia Mungu wao ni mkuu na atawavusha hata huko wanapopeleka. Kwa hiyo hawakuwa na uoga, kwanza wa kwenye chakula, pili hata walipotangaziwa mauti hawakuwa na uoga, hawakuogopa hofu ya mauti. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wao ni mkuu sana, wanamjua ya kwamba ukuu wake hauwezi ukalinganishwa na amri ya mfalme. Amri ya mfalme ni amri, lakini amri ya Mungu ni amri ambayo inaua mwili na roho. Ndipo Biblia inasema waogopeni wauao mwili na roho, msiwaogope wauao mwili. Upendo wa kichaji unaambatana na moyo wote, moyo, moyo, moyo wote, moyo haubaki sehemu. Halo, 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 hebu mwangalie jirani yako, mwambie moyo uko hapo. Hapa ndipo theory ya Kiluteri mimi ninaita namba 12 ina apply. Mkishatoa sadaka tunaimba wimbo gani zinapoenda madhabahuni? Eh? Si ndio tungeimba kidogo? Aha. Kwa hiyo unajua hiyo ugonjwa nini havina shida. Nini cha kwanza? Ayaanza kukaunti ni Waluteri hawakuwa wajinga. Kwa nini walitanguliza moyo wasitangulize mwili?
Nafikiri kwa nini walizungumza habari ya Mungu? Ni moyo wangu na mwili wangu, alafu baadaye ndio anasema hata na mawazo ndio heshima ya kwangu. Heshima yako mbele za Mungu katika kumpenda ni moyo wako kuwa sehemu ya Mungu. Ninaongea na mtu hapa. Heshima yako mbele za Mungu ni moyo wako kuwa sehemu ya Mungu. Uwe unataka uwe utaki, lazima moyo ukubali. Unamheshimu Mungu, moyo wako lazima uwe hapo. Unamheshimu Mungu, moyo wako lazima uwe hapo. Ukiwa hapo utampenda. Watu wengi mioyo haipo, haipo, haipo. Na kwa nini haipo? Kwa sababu mwili ume control habari za rohoni. Yaani watu wanahurumia mwili kuliko roho, watu wanaupenda mwili kuliko roho, watu wanaujali mwili kuliko roho, watu wanaofuata mwili kuliko roho. Ah, haleluya, haleluya. Okay, sawa. Okay, sawa. Yeremia sura ile ya 17 mstari ule wa 9. Lazima ujiazare. Ndio. Sasa ngoja, nenda soma Methali. Tunausoma Yeremia katika Methali. Nafikiri nilishafundisha, wangapi walikuwepo? Nilifundisha to lead in lead, kusoma katika kusoma. Nilifundisha hapa wakati nafundisha sakramenti. Bwana Yesu asifiwe. Methali 3. Tunasoma hicho hicho kipengele kwenye Methali 3. Uelewe vizuri. Kwa nini moyo? Anasema hapa, anasema hivi, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, kuliko vitu vyote, kuliko vitu vyote. Ni muhimu kuelewa, moyo ni mdanganyifu kuliko akili zako. Moyo ni mdanganyifu kuliko ufahamu wako. Moyo ni mdanganyifu kuliko heshima yako. Moyo ni mdanganyifu kuliko nafasi yako. Moyo ni mdanganyifu kuliko vile tunakuona. Kwa sababu hiyo, oh my Lord, my God. Kwa sababu hiyo una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo moyo kazi yake, kwa sababu ni mdanganyifu, hauna progress, unaua vitu, unavifanya vitu kustafi, unavifanya vitu visiendelee mbele, unavifanya vitu visitokee sawasawa na ukuu wa Mungu. Naongea na mtu hapa, yaani haulisivu kiwango Mungu anataka ulisivu kwa sababu ya moyo. Hauprosper kwa kiwango Mungu anataka uprosper kwa sababu ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu unakudanganya, sio kwenye njia za Mungu, kwenye njia za mwili. Halo, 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 halo. Sasa anasema ni swali, ni nani awezaye kuujua? Mimi naomba nikuulize swali, unaujua moyo wako? Hivi moyo wako na safari yako ya mbinguni vinaenda hivi au vinaenda hivi au vinaenda hivi? Moyo wako na safari yako ya mbinguni vinaenda hivi au vinaenda hivi? Moyo wako unavyokuzungumzisha juu ya upendo wako kwa Mungu wako na juu ya upendo wako kwa mazingira yako au wewe binafsi, vinafanya kwenda hivi mbinguni au vinafanya kwenda hivi? Nani anaujua moyo wake vizuri? Nani? Nani anaucontrol moyo wake vizuri? Okay, Methali. Methali. Oh, Methali 3:7.
Mstari 3, mwalimu anasema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe.
Aha. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Moyo unakuonyesha ya kwamba wewe ni sahihi na hivyo utendavyo ni sahihi na vile ufikiriavyo ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu moyo hautaki udanganye mwili. Moyo unataka uhusiano na ushirika na mwili. Na hapa inakwambia don't fool, usijidanganye.
Ukaona unachofanya ni sawa wakati sio sawa. Kuna watu wanajifariji sana, wanatenda dhambi, wanasema tutatubu, tunatubu tu, wala hamna shida, tutatubu. Kwani dhambi ni nini? Mbona iko toba na rehema ya Mungu? Acha kujidanganya, acha kujidanganya. Ningekuwa naongea na vijana hapa, ningewaambia vijana, msijidanganye, jitunzeni. Tena kujidanganya, moyo unadanganya sana sana, umeondoa watu wengi kwenye kusudi wa kuyaonyesha yale wayatendayo kwa hekima ya machoni ni sawa. Umekutafutia comfortable, unaona ni comfortable kufanya, but you are wrong, hauko sawa. Mtu mmoja akasema, mchungaji, unafundisha habari za sadaka, kwa hiyo mimi nikipata sadaka ya njia ambayo sio halali nafanyaje? Nikamwambia sadaka kwanza haiwagi kwenye njia isiyo halali. Kwa hiyo acha kupoteza muda wako. Yaani sina explanation kubwa kwa sababu sadaka hainaga njia isiyo halali. Itoshe tu hiyo wewe uende. Akaniangalia. Akasema nitarudi tena. Nikamwambia ukirudi tena usirudi na habari hiyo. Uje na jambo jingine. Kwa sababu anataka na mimi mchungaji niingie kwenye dhambi ya kuhalalisha uovu, kwamba wewe kapige alafu njoo umjengee Mungu. Usitoe. Acha tupambane, hata kama ni miaka 10, acha tupambane. Tukishindwa sisi tutalisisha watoto wetu. Okay. Methali 3:7 nasema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana, mche Bwana ili moyo wako usikudanganye, ili moyo wako usikudanganye. Upendo wa uchaji unalazimika kuwepo ndani ya mtu, ili moyo usikudanganye. Upendo wa uchaji wenye kiwango cha moyo wote wa mtu unahitajika. Mimi ninashangaa sana siku hizi watu wanaimba sana, lakini sijui wanajua wanachokiimba. Yaani sielewagi wanajua wanachokiimba, sijuagi watu wanajua wanachokiimba. Sasa sometimes unakaa unasikiliza, ukifumba hivi macho, nasema Mungu wangu, masikio yangu yazibe nisisikilize, kwa sababu watu wanatuimbisha maisha yao, hawatuimbishi habari za Mungu. Watu wanatuimbisha shuhuda, hawatuimbishi ukuu wa Mungu. Watu wanataka tu celebrate vile Mungu amewafanyia, wakati sisi bado tupo kwenye eneo ambalo tunamtafuta Mungu, hatujafikia kwenye hiyo celebration ambayo wao wamefikia. Rose Muhando akaimba, walionizalisha wamenikimbia. Unakuta na baba kwenye gari, walionizalisha baba ana dhahabu. Amwangalie naye huyu vipi? Nini? Kwa sababu ni hitting song. Hasa mbaba mtu mzima, walionizalisha wameni. Hey. Mbona nyie na nyie mama mnaimba nyingi tu ambazo mnasema Mungu wangu. Halo. Upendo wa kiuchaji huambatana na moyo wako wote. Don't compromise. Unapokuja kanisani, usicompromise upendo wako na Mungu juu ya moyo wako, usicompromise. Na hapa ndipo ambapo unaweza kuacha vingine unaposikia jambo la Mungu. Na hapa ndipo ambapo unaweza kufunga bajeti ya vingine unaposikia jambo la Mungu. Na hapa ndipo ambapo unaweza ukafanya hata kama unatukanwa kwa jambo la Mungu. Nilikuwa naongea na Rukumai, nikamwambia ukikosa kumtumikia Mungu na moyo wako kwa upendo wa kichaji, kesho tu unakimbia kanisani.
Yaani ukija kanisani kama ajira utafanikiwa sana, kwa sababu ajira si utalipwa mshahara mwisho wa mwezi, haina shida. Najitesa kufunga na nini? Jitesa kuombea ombea mapepo hapa na nini? Takuja kwa sababu ninapata mshahara, na nikiongeza elimu mshahara unaongezeka, sio nikiongeza cha kiroho hapa hata mjae mpaka kule nje, hata mweke mahema kule, kama sijaenda shule mshahara utabaki pale pale. Hata muinuliwe vya kuinuliwa, kama sijaenda, bosi atasema no, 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 huna qualification ya kupanda mshahara. Sio mapepo yanakimbia, sio viwete wanatembea, sio watu vipofu wanaona. Hayo sio kazi yangu. Kazi yangu mimi naangalia cheti chako kinasemaje. Ukija kanisani moyo wako umeacha nyumbani, utakuja kama mfanyakazi. Ukija kanisani pamoja na moyo wako, utakuja kama mtumishi. Hutojali, hutojali, hutojali. Na hawako wengi kanisani wenye hiyo level ya kiutumishi, hawako wengi kwenye kwaya, hawako wengi kwa wazee wa kanisa, hawako wengi kwenye viti wa kamati, hawako wengi kwenye wajumbe wa kamati, hawako wengi kwenye waombaji, hawako wengi, hawako wengi, ni wachache sana, na hao wachache wamekalia paa la moto. Okay, soma mstari wa 10. Soma mstari wa 10. Yeremia 17:10.
Yeremia 7. Andiko linasema, mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu, hata kumpa kila mtu kiasi cha bidii zake, kiasi cha matunda.
Aha. Aha. Mimi Bwana nauchunguza moyo, peleleza ndani ya iwe safi nia kwangu kama kwako ujidhihirishe. Sasa unaposema peleleza, yeye anasema anachunguza. Acha kupeleleza, anachunguza. Kuna taarifa na taarifa ya kiuchunguzi, kuna habari na habari ya kiuchunguzi, kuna mashtaka na uchunguzi wa mashtaka. Uchunguzi unaenda kufanya nini? Kuchambua ukweli na uhalisia. Ameua ndio, ameua lini? Ameua siku fulani. Inakuta na picha kabisa wamepiga, na siku hiyo wamekuja wamekuta tukio, lakini watasema bado inaendelea kuchunguza. Aliua akiwa na akili timamu, aliua akiwa hana akili timamu. Kwa nini wanachunguza wasitoe hukumu siku hiyo? Kwa sababu uchunguzi ndio unayemfanya huyu mtu kuwa na haki au kutokuwa na haki. Uchunguzi ndio unamuingiza huyu mtu kwenye mashtaka apate hukumu au awe mtu huru. Sasa Biblia ninayosoma inasema Mungu anachunguza moyo ili nini? Pale mbele amesema ili amgawie kila mtu sawasawa na matendo yake. Yapi? Sio ya mwili. Hello. Soma tena, soma tena.
Mimi Bwana nachunguza na vijaribu, hata kumpa kila mtu kiasi cha bidii zake, kiasi cha matunda ya matendo.
Jicho kuuma ni kujaribiwa, sikio kuuma ni kujaribiwa, kichwa kuuma ni kujaribiwa, viungo kukosa nguvu ni kujaribiwa. Lakini kipimo, naongea na mtu hapo, kipimo, kuwa na mali ni kujaribiwa, kukosa mali ni kujaribiwa, kuwa na afya ni kujaribiwa, kukosa afya ni kujaribiwa. Lakini malipo hayatokani na jaribu. Mtakumbuka nilisimama hapa kufundisha nikasema jaribu halikemewi hapo. Unapopita kwenye jaribu acha kukemea, lina namna ya kuombewa na namna ya kuomba unapopita kwenye hapa. Sijui kama mnakumbuka, lakini nilifundisha nikisimama hapa nakumbuka vyote nilivyozungumza hapa. Ndio kuna watu wanakemea jaribu. Jaribu halikemewi eti.
Ameniangalia, mchungaji unaongea nini? Nawaambia hivi, acheni kukemea majaribu. Labda kama unatanua mapafu, hamna shida. Unakemea jaribu, muulize Ayubu akwambie, unakemea jaribu. You waste your time. Jaribu alikemewe. Sijui kama mnakumbuka na kama mmeanza kujifunza kuombea majaribu yanapokuja, sijui, lakini nilikwambia kipimo cha kiwango cha kupokea ili Mungu akupe, moyo unahusika. Kipimo cha kufunguliwa, Mungu akufungue, moyo unahusika. Kipimo cha kuinuliwa, Mungu akuinue, moyo unahusika. Kipimo cha kutetewa, Mungu akupiganie, moyo unahusika. Havitengani, kwa sababu hapo ndipo ambapo anapitishia kusudi. Na nikiwa narudi hivi nasikia nikwambie tu, Biblia inasema utoe kwa kadri unavyosikia moyoni. Ndo la kwanza, moyo unasikia. Sasa kama umekudanganya, utakuja hapa na bahasha yako, kumbe ni ya udanganyifu. Mimi napenda kanisa, ukishatoa hapo imekuwa ya kwetu. Nenda na shida zako. Umekula hasara hizi, unapeleka sadaka, wewe una mzigo na machozi, kumbe moyo umekudanganya, umejihurumia, ukasema ngoja nipeleke hii kwa Bwana, na unalia, unafikiri kubwa, naona yeye moyo umemdanganya huyu, lakini kwa sababu hairudi, lete. Watu wananiangalia, nasema mchungaji unasemaje? Kuna watu wengi sana sadaka zao mioyo iliwadanganya, hazija qualify kuwa sadaka. Kuna watu maombi yao mioyo iliwadanganya, hayaja qualify kuwa maombi. Biblia inasema muombee adui yako aishi siku nyingi, wewe unamuombea adui yako afe mapema. Sasa si moyo umekudanganya kwa sababu tu hutaki kumuona. Unafikiri umeomba afe, afu unaona ananenepa vibaya mno. Umeomba aondoke na kila siku yupo, saa ile ile unaingia naye ndo anaingia. Moyo unakudanganya, unalia mbele za Mungu. Ukimwona unashindwa, kwa jina la Yesu ninafunga roho zote, ninaondoa uhusiano wangu na yeye. Alafu anasema mtumishi wa Mungu, habari, hata kujiteza. Moyo ni mdanganyifu sana, mtu wa Mungu, moyo ni mdanganyifu sana. Okay, Yeremia 32:39. Kuna kitu hapa nataka ukione kwenye Yeremia. Ninaposema moyo ni mdanganyifu, sikiliza vizuri ili andiko, utaelewa hichi ninachokisema. Nami nitawapa moyo mmoja na njia moja,
wapate kunicha
wapate kunicha siku zote. Okay, twende taratibu. Upendo wa kichaji unaambatana na moyo wote, ili uchaji wako ukamiliki na moyo uwe ume be segment. Mungu ameutenga na njia nyingine, ameutenga na moyo mwingine, kwa sababu inawezekana operation ndani yako ni operation ya mioyo miwili, wa shetani na wa Mungu. Inawezekana ndani yako ni njia ya Mungu na ya shetani. Sasa ili umche, na ndio kipengele chetu cha juu, lazima moyo wako uwe mmoja na njia yako iwe moja, na katika hivyo utapokea. Biblia inasema aliye moto na awe moto, aliye baridi na awe baridi. Mungu hapendi uvuguvugu. Anasema kweli na iwe kweli, na sio yenu iwe sio, sio sio ndio. Siku hizi bwana, tumeenda tunatoa hadi Kiswahili, sio ndio. Hivi nikikwambia sio ndio, unanielewaje? Yaani nimekubali, nimekataa. Au ukaniambia nikasema haina shida.
Yaani jibu la haina shida maana yake nini? Ni sawa, sio sawa, hamna shida. Ni sawa, sio sawa. Eneo la tatu tunasema sana hii misemo, sawa tu, sawa tu, sawa tu nini? Kwa hiyo lazima moyo mmoja uhusike, mmoja, mwambie mwenzako mmoja. Achana na ile ya Anania na Safira, njia mbili, mioyo miwili, kifo. Yaani kama ni njia mbili, mioyo miwili ndani yako ina operate, wewe mauti ipo, mauti inatembea na wewe, saa tu haijafika. Mauti inatembea na wewe, saa yoyote itakuita njoo. Halo, halo, mnanielewa sijui? Yaani kama mioyo miwili, njia mbili, mauti iko hapo. Muulize Anania na Safira, akatanguliza mke, akatanguliza mume, mama akawa anapaka wanja kwa sababu ana sadaka kubwa kwenye nani. Ah, wewe lazima utokelezee vizuri. Anahangaika na nguo, baba akatangulia. Haya, nguo imepatikana sawa, wanja umekaa vizuri, lip shine sawa, haya twende ibadani. Anafika mlangoni, madogo wanarudi wanakunguta viatu. Alafu mtumishi, kwa nini kumdanganya? Anataka kutoa maelezo, anasema angalia hao jamaa, unaona sururu na majembe, jamani, mlikuwa mnapanda miti au nini? Umetoka kufikia mumeo, hamna ibada ya mazishi, hamna ndugu kuja, hamna kaka wala mjomba, walizikwa bila watu. Watu wengi vitu vyao vimekufa, maono yao yamekufa, njia zao zimekufa, baraka zao zimekufa, afya zao zimekufa kwa sababu ya njia mbili, sababu ya mioyo miwili. Bwana anasema atakupa moyo mmoja na njia moja, ili umche. Ukimcha utampenda sawa sawa, na moyo wako utasikiliza mausia ya Mungu. Halo, halo, ninafundisha vitu vigumu eh? Yaani mnavyokaa mpaka mnaniogopesha. Mnaelewa? Njia mbili, ni watu wa njia mbili. Eneo jingine Biblia inasema ni watu wa njia, alafu mna safari ya mbinguni. Alafu inasema Biblia, njia ya mbinguni ni nyembamba, nayo imesonga. Sasa kama ni nyembamba nayo imesonga, wewe una comfortable unapata wapi? Ukifanya utani kidogo wamekusukuma pembeni wewe. Kama ni nyembamba nayo imesonga, inakuhitaji umakini wa moyo. Halo? Labda kama umefika hapa, ili somo litakutesa. Kama ndo hapa umefika, ah, ndugu yangu wala. Yaani hapa ndo umemaliza. Duniani hapa unaona ndo kila kitu. Ah, wewe hamna shida. Nenda kalale tu, unapoteza usingizi wako. Lakini kama unajua kuna matokeo ya maisha baada ya haya, you need. Unatakiwa kuanza kuzungumza na moyo wako. Unatakiwa. Paulo anasema roho iwazi, mwili ni dhaifu. Halo? Okay, tusogee, mtanielewa baadaye. Inawezekana sieleweki, nimeanza kuleta shida kwa sababu ilivyokuwa unaambiwa na mnasema, yani kila Jumapili, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hey, watu wa Mungu. Ni sasa na yule Myahudi akasema hivi, nilizijua tangu utoto, ulizijua tangu Sunday school, ukaja kipaimara, ukaja sijui mafundisho ya ndoa, ikaja kila siku ibada, unajua, lakini bado moyo wako ni mdanganyifu. Sio jambo jipya, sio kitu kipya, ni kitu ambacho umekuwa ukiannounce kila Jumapili. Sio mimi ndo nakwambia kitu kipya, umekuwa ukisema, umekuwa ukikiri, lakini upendi. Biblia inasema mnafananishwa na makaburi, Mche wazuri, mmejipamba, lakini ndani ni mifupa iliyooza. Yaani mnapokiri unasema eh, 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 lakini mtu anakiri kitu asichoelewa. Sasa na ibada ya sakramenti, mtu anashiriki tu, lakini hajui anashiriki nini. Sasa wana sadaka, mtu anatoa tu, lakini hajui anatoa nini. Sasa anapoomba, mtu anaomba, lakini hajui anaomba nini. Oh, my Lord, my God, my Lord, my God. Mungu nisaidie nimalize hapa. Zaburi ya 95 mstari wa 10. Zaburi ya 95:10. 95:10.
Miaka 40 nalihuzunika
Ndiyo.
Nikasema, hao ni watu waliopotoka, hawakuzijua njia zangu.
Hao ni watu waliopotoka mioyo. Kwa nini wamepotoka mioyo? Hawakuzijua njia za Bwana. Njia za Bwana ni zipi? Mche Bwana. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha hekima, ndiyo chanzo cha maarifa, ndiyo chanzo cha maongezeko, ndiyo chanzo cha uhai, ndiyo chanzo cha uzima. Hawakujua ya kwamba kunicha watapata uzima, hawakujua kwamba kunicha watapata uhai, hawakujua kwamba kunicha watapata hekima, hawakujua kwamba kunicha wataongezeka. Walipotoka mioyo. Miaka 40. Haya, una miaka mingapi? Biblia inasema nifundishe kuzihesabu siku zangu. Angalia miaka mingapi moyo wako umekudanganya. Kwa miaka mingapi? Hapa anasema miaka 40. Wewe una mingapi? Unajua kuna mtu uongo mpaka umekuwa ndo maisha, yaani uongo wa moyo umekuwa sumu mpaka umeota mizizi, yaani.